Yes.
Wewe una kanuni?
Ehe.
Soma hiyo kanuni kwanza.
Hiki ni kanuni ya 9, si ndio? Kipengele namba 4 inasema endapo timu yoyote kuhusiana na uwanja, yes,
Na kanuni ya 9 inahusu uwanja.
Uwanja.
tuanzie hivyo, inahusu uwanja.
Kipengele cha ngapi? Ibara ngapi hiyo?
Ya 4.
Ibara ya 4.
Ehe.
Bila shaka.
Inasema endapo timu yoyote haina uwanja wa nyumbani unaofaa kwa mchezo wa ligi kuu, inaweza kuchagua uwanja mwingine katika mji au mkoa jirani na mkoa wa timu husika ndani ya Tanzania bara ulio na sifa zinazokubalika na uthibitishwe au kuidhinishwa na TFF.
Rudia.
Na baada ya uteuzi wa uwanja, timu haitaruhusiwa kubadilisha uwanja huo kinyume na sababu za kikanuni.
Subiri sasa. Kanuni ya pili, kanuni hizi zimeundwa chini ya ibara 75 mabano 3 ya katiba ya TFF ya mwaka 2020.
Hiyo 20 23.
No, katiba ni ya mwaka 2000.
Okay, sawa, sawa, tuko vizuri.
Katiba ya mwaka
Kanuni hizi ni za 23.
Kanuni 23, sawa, tuko vizuri.
2023
Kanuni zimeundwa kwa mujibu wa ibara ya 75 ya katiba ya
ya TFF.
Ya TFF.
TFF. 75 mabano 3 zitatumika Tanzania bara.
Bara.
Sasa twende kwa afisa habari.
Na hapa pia imetajwa Tanzania bara ujue.
Ngoja.
Kasumani, kabla hujaendelea. Haipo kanuni inayozungumza kuhusiana na mwenye shindano kuwa na mamlaka ya kubadilisha kiwanja yeye anapoona yeye.
Yeah. Yes.
No, ipo.
Ipo
Ipo.
Ipo. Ipo. Hapo hapo kwenye uwanja nitakutafutia.
Lakini venue na
Mimi nataka tuweke kwanza.
Kinyume na sababu na kanuni ndio alichokisema hapo.
Mimi nataka kwanza tuwekane sawa. Afisa habari amesema wa bodi kwamba kanuni haikatazi wala
bodi
Wala hai.
hairuhusu.
kuja.
Sasa nataka nimwambie labda kule ungonini ndo hapa kukataza hakupo. Lakini tayari unapoweka
Hebu mwache ndugu yangu
lakini
mwache bana ndugu yangu mada
ngoja nimalize.
jemedari ana kitu anasema kitu
Pia nini nafasi? Pia nini?
Tayari kanuni inaposema kwamba hii itafanyika eneo hili tu, maana yake inakataza maeneo mengine.
mengine
Mengine.
Sawa? Sasa sijui kanuni alitaka ikataze iseme usipeleke Zanzibar.
Itaje Zanzibar. Itaje Zanzibar mwenye
Hapana, tayari kwa kusema itafanyika Tanzania bara, itafanyika Tanzania bara, maana yake inakataza Tanzania visiwani, kwa sababu wanajua kuna upande wa pili wa Tanzania visiwani.
Visiwani.
Kwa hiyo kanuni zinakataza Tanzania visiwani, zinaruhusu Tanzania bara.
Visiwani, yes. Tanzania bara.
bara
Na sasa hivi tunaona ugumu wa haikatazi wala hairuhusu, kwa sababu tunataka kuiweka siasa kwenye jambo ambalo liko wazi kabisa. Simba inaonekana wameomba na taarifa zinathibitisha wameomba Zanzibar. Sawa?
Japo hawajasema.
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 Lakini ukweli ndio huo.
Sisi kazi yetu, sisi ni wanahabari na kazi yetu ni kutafuta habari. Na hii tumetafuta, tunajua Simba wameomba Zanzibar, waje wakatae.
Sasa kuna huu ugumu.
Sawa. Sasa ugumu ni huu kwamba
huwa kisheria
Yes. Na ukija kwenye kanuni pia.
unajua tujipe nafasi, sisi ndio viongozi wa bodi ya ligi au wa TFF. Tumepewa jukumu la kuamua Simba inaomba kwenda kucheza ligi Zanzibar ambako uwanja umetengenezwa kwa ajili ya mashindano na pesa imewekwa pale, na kuna kitu hapa ambacho pia kinatengeneza vitu viwili vinatengeneza ugumu. Kitu cha kwanza, kiwanja cha taifa kimefungiwa. Simba na Yanga bado wanacheza ligi, wanacheza Champions League, si ndio?
Yeah.
Mechi zijazo watacheza wapi? Maana yake kama wajacheza Zanzibar watatafuta nchi ya kwenda kucheza. Kiwanja si
hakitumiki,
hakitumiki, na uwanja wa Chamazi hautumiki kwa sababu unakosa sifa ya kutokuwa na viti vya kukaa watazamaji.
Chamazi. Ah, okay.
Yes. Sawa?
unakosa viwango
Unakosa sifa.
Shughuli ndola hiyo sasa.
Sawa? Kwa hiyo kwenye Champions League unakosa sifa hiyo. Sasa maana yake kiwanja ndani ya Tanzania kiko Zanzibar ambacho kimetengenezwa,
chini vigezo
Yeah.
kimewekwa viti kwa ajili ya kukaa watazamaji. Kwa kiwanja kiko Zanzibar. Simba na Yanga watakwenda kucheza wapi?
Kipya?
Automatically watakwenda kucheza Zanzibar. Sawa. Leo ukiwakataza Simba hapa kwenda kucheza Zanzibar kwenye ligi, hata kama kanuni zinazuia, maana yake watu wanajipa nafasi. Sasa kwenye ligi, kwenye Champions League itakuwaje? Sio shindano lao, lakini lazima watafanya consideration. Lakini consideration nyingine, ujue Zanzibar sasa hivi mambo mengi yako Zanzibar.
kwa maana
Maana yake kwenye siasa za nchi Zanzibar iko top.
Hebu ngoja, jemedari basi. No.
Sasa wakati unafanya lazima ujue Zanzibar ndo anakotoka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uchumi wa buluu. Yeah, of course, yeah.
Si ndio?
Kwenye issue ya
Watoto wa mama Kizimkazi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala.
Zanzibar ndo Kizimkazi iliko.
Kizimkazi, watoto wa mama Kizimkazi.
Kwa hiyo kwenye haya maamuzi, kusema ukweli, watu wanayaweka haya mengine yote kwenye vichwa vyao.
Tupo hapa.
Sasa tutaonekanaje?
But
Lakini jemedari
Sasa itakuwa
they have mamlaka pia kama Tanzania Football Federation wako na hiyo mamlaka, wanaweza Yes,
kuhamisha.
ndio maana Maestro, iko hivi.
kwa sababu wanayo mamlaka.
Sisi tumeweka viongozi pale kwenye mamlaka. Lakini kwa kuogopa kwamba viongozi ni binadamu wanaweza wakamisuse powers walizokuwa nazo, tukatengeneza miongozo ya kuwaendesha
Katiba iko pale.
Ambayo
kwenye kufanya maamuzi yao. Katika miongozo hiyo kuna katiba, lakini kwenye miongozo hiyo kuna kanuni.
Kuna kanuni.
Sawa, kanuni zinawakataza viongozi kuchukua ligi kuipeleka Tanzania bara, I mean Tanzania visiwani.
I mean visiwani.
Kanuni zinakataza, sio kwamba tumewapa power, lakini tumewapa restrictions pia kwamba guys, hizi kanuni tunazozitengeneza, kanuni hizi wametengeneza Simba, wametengeneza Yanga, wametengeneza JKT, timu zote zimetengenezwa na wadau.
Lakini walishiriki
Tukakubaliana ligi hii na kanuni zetu hizi zita apply Tanzania bara.
Tanzania bara.
Tuki cross over na ligi kuipeleka kule, maana yake tutengeneze kanuni zingine.
Yeah.
Sawa, Zuberi, kuna kitu nilikuwa nataka
Nilikuwa kusema kiungo mkongwe kasema wanasheria wanasema territorial jurisdiction. Nafikiri ndio hicho anachokisema jemedari. Maestro usema kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika kwa maana kwa mamlaka
Yani kimamlaka. Ya kimamlaka ni iko hivi, kimamlaka when a league si Tanzania Football Federation, kwa sababu bodi ya league ni entity ya Tanzania Football Federation, so kimamlaka ni chombo hewa.
Ni chombo tu, ni chombo.
So kimamlaka inawezekana hawa watu wa Tanzania Football Federation, Excom yake ikazungumza na Excom ya ZFF, sio? Wakakaa chini na kulizungumza hili with immediate effect, wakafanya na ikawezekana. Ndio maana mimi nikasema kwenye hiyo terror issue
Maestro, mimi nakuelewa wewe. Yaani TFF wanaweza wakasema hicho unachokitaka,
Anaye
Yeah.
lakini na wenyewe hawasemi tu.
anachokisema maestro
They go back kwenye kanuni ili tutakaposema isionekane tunasema kitu ambacho tupo nje ya miongozo.
Hey. Yeah. Yeah.
Kabisa.
Yaani wanao huo uwezo.
wakafanya
Ingekuwa hivyo basi mimi ningekuwa rais wa TFF siku nikikaa zangu asema bwana, mimi nikiwa Lindi kule sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga.
ikapigwa mchinga, ikapigwa jimbo la Mchinga
Ningeibeba pale mechi ya Simba na Yanga nikaitia Ilulu.
Na katika hili kiungo, katika hili ambalo umelizungumza kuhusiana na mamlaka ambayo TFF wako nayo,
Lakini itazuiwa.
wako nayo.
tutarudi sasa kwenye mechi ya Simba Queens na JKT Queens. Kile ambacho no, kile ambacho kilitokea
Kimeruka tena.
Unaona?
si ni mamlaka ndio iliingia hapo.
No, na kilichokuwa kinashindaniwa pale unajua nini? Ni kanuni tu.
Yes.
Watu wana kanuni, sisi we have our uwanja, tumefanya hivi.
Kanuni inasema hivi, lakini TFF ikaenda Chamazi kulingana na sababu mbalimbali ambazo zipo.
Na nikwambie kikao si kimekaa. Mbona mpaka leo hatujapewa majibu? Unafikiri kikao kijakaa?
Alafu nasikia majibu kama ametoka hivi kwa taarifa zilizopo.
Hayajatoka. Yaani wamefanya kikao lakini majibu hayajatoka. Kila mtu kakaa na mfukoni.
Majibu ambayo kwa sisi wanahabari
Ndio nasema yani majibu inaposemekana ni kwamba ametoka, ila ndo hayajawekwa hadharani.
yametoka.
Si ukishakuwa na kikao si mnafikia mwafaka?
Sasa si hajatoka,
Si ndio?
Sasa majibu sio kwamba hayajatoka, yako mfukoni.
Yani wanayo watu wameyaficha
Tu.
si ndio?
mfukoni.
Hajatoka,
Haya majibu ngoja.
Wiki mbili sasa.
hajatoka hayo.
Haya majibu tu unayosema.
Katikati umeangalia.
Yeah, uliosema utakuwa umepewa wewe pembeni. Kwa sababu kwenye vikao vyetu wewe anatoka haya pembeni kweli kweli utakuwa umepewa, utuambie.
Katikati kama hivi ambavyo tulikuja na hili la Simba kwamba ameomba Zanzibar, na mimi ndo nimewaletea hili, majibu yapo ila hatujaambiwa.
Hajatoka, hajatoka.
Yametoka.
TikTok, Capital E.